Kuku ambaye analishwa vizuri, anakula vizuri, huyo atakuwa ni halali, ukimpata umchinje pale pale. Lakini huyu kuku wa mitaani anatembea tembea, mara akaenda kula kinyesi, kafanyaje, hajulikani naye afugwa wapi. Ukitaka kumla yule ni lazima umweke kama siku tatu. Maulama wanasema hivyo, umpe chakula kingine, amwage vitu vyote vile vya uchafu. Umeelewana? Kwa sababu saa nyingine anakula anaitwaje? Anakula vyakula vya ovyo ovyo, majarani, anakula vitu ambavyo si vizuri, sio vizuri. Kwa hiyo ili umsafishe yule ni lazima umpe chakula tena kama siku tatu hivi, ale atoe vitu vyote vile. Anakula vyakula vya ovyo ovyo, mzoga ala, hiki ala, kile anakula. Sasa itakuwa hana tofauti na wale wanyama wengine wenye kuharamishwa kwa sababu wanakula vyakula vibaya vibaya. Kadhalika bata. Bata asiyofugwa anaweza kwenda kwenye mfereji wa maji machafu, domo lake kaweka vitu vyote vinaingia mle ndani. Hamjaona hivyo? Ala tu vyote vinaingia, barare, sijui mjusi, kitu gani, yote ingia meza tu. Sasa huyu huwezi ukamla hapo hapo, ni lazima umweke kama siku tatu, kwa sababu anakula uchafu. Na wale wachooni wanaitwaje? Mende. Anakula mende pia. Sana toka chooni, alafu ya amla, alafu wewe wachinja wala. Wapi na wapi mambo haya. Kwa hiyo nyinyi mnafuga kuku ambao vyakula amwapi, wale unawaachia na ulimwengu, mwache apotee. Siku kitaka kumchinja mweke kama siku tatu ili atoke na vinyesi vyote vile, kisha ndo mchinje. Lakini asili yake ni halali. Tumeelewana?